God told Jonah that God wanted Jonah to go to lead the people of Nineveh.
Mungu alikuwa anataka Jona aende akahubirie watu wa Nineve.
Jonah disobeyed God.
Jona hakuwa mtiifu.
Jonah went to another town called Tarshish in Joppa.
Jona alienda pahali pengine inaitwa Tarshishi.
Jonah boarded a ship and went on board.
Jona aliingia ndani ya meli.
God said, "This is my man, disobeying me."
Mungu alisema, huyu ni mwanangu, alikuwa mtiifu kwangu.
God sent a strong wind which called the storm.
Mungu alituma upepo kubwa.
It made the ship to sink and sail.
Ilifanya meli ilianza kuyumbayumba na kuzama.
The captain of the ship said, "This man is who making our ship to sink and sail."
Dereva wa meli alisema, huyu mtu ndiye anafanya meli yetu ianza kuyumbayumba na kuzama.
They took Jonah and threw Jonah inside the water.
Walimchukua Jona na kumtupa ndani ya maji.
A big fish was ready to swallow Jonah.
Samaki mkubwa alikuwa tayari kumeza Jona.
Jonah stayed there for 3 days and 3 nights.
Alikaa hapo siku 3 na mchana.
Jonah started praying.
Jona alianza kuomba.
Day 1, he prayed.
Siku ya kwanza aliomba.
Day 2, he prayed.
Siku ya tatu aliomba.
Day 3, he prayed.
Siku ya tatu aliomba.
God forgave Jonah and commanded the big fish to spit out Jonah.
Mungu alimsamehea Jona na kumwambia samaki mkubwa amteme Jona.
Jonah was spat out in Nineveh.
Jona alitoa Nineve.
Jonah started singing. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Now I want to preach to you the word of God. It's coming from the book of Jonah chapter 1 verse 1 to 4. It says, "Now the word of the Lord came to Jonah, the son of Amittai, saying, Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness has come up before me. But Jonah rose to flee to Tarshish away from the presence of the Lord. He boarded a ship and went on board to go with them to Tarshish, away from the presence of the Lord." This story is teaching us, my dear guests, parents, and pupils, we might have done wrong like Jonah, but God is telling us there is a second chance where He can forgive us.
Hii hadithi inatufunza tunaweza kuwa tumetenda dhambi kama Jona, lakini Mungu anatuambia kuna mlango ya pili ya kusamehewa. Wazazi, wageni na walimu na wanafunzi wenzangu, tunafaa kwenda kanisani kuomba na kutubu dhambi zetu